Mnigeria ambaye alijipatia umaarufu kupitia kuishi kifahari, Hushpappi, amepokea mashtaka mapya huku waendesha mashtaka wa Marekani wakiwasilisha nyaraka za mahakama zilizoonyesha jinsi alivyofanya ulaghai na kujipatia zaidi ya milioni 900 za Kitanzania kutoka gerezani. Hati mpya ziliwasilishwa mbele ya mahakama jijini California, Marekani tarehe 16 Machi zikimshtaki Hushpappi kwa kufanya ulaghai na utakatishaji fedha haramu akiwa gerezani. Nyaraka za mahakama zilisema kuwa Hushpappi akiwa gerezani alishiriki katika ununuzi na ufujaji wa kadi za benki zilizopatikana kwa njia ya ulaghai kutoka kwa data iliyoibiwa za raia na wakazi wa Marekani. Kati ya tarehe 28 Januari na 4 Machi 2022, maafisa wa usalama katika gereza hilo walibaini matumizi zaidi ya mtandao kwa Hushpappi. Wakijua kwamba alikamatwa na uhalifu unaohusisha na mitandao, walipata kibali cha kurekodi shughuli zake zote. Mfumo maalum uliwekwa kwa ajili yake na shughuli zake zikirekodiwa kwa siku 7 na kubainika kuwa Hushpappi alikuwa akinunua na kwa bidii kadi za benki za EIP kutoka soko la wahalifu wa mitandao, ambapo alirekodiwa alionekana akinunua kadi za benki 58 zenye thamani ya jumla ya US dola 429,800 kwenye tovuti na kuziba pesa hizo. Huyo ni Hushpappi ambaye tunamjua kwenye mitandao yetu ya Instagram. Ni kijana ambaye amekuwa akiishi maisha fulani hivi ya ufahari na watu wamekuwa hawajui pesa hizo anazitolea wapi, lakini hii leo ndo tumeweza kuthibitishwa kwamba ni mtu wa aina gani, na kiukweli ni mtu ambaye ana akili nyingi sana, sio binadamu wa kawaida. Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram @inkmedia, TikTok @inkmedia, YouTube channel @inkmediaonlinetv, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.